Kwani sisi ni nani inapotokea? Ikitokea ajali unasema, "Mungu wangu uko wapi?" Na unajua unaponukuu ni wapi? Eti Yesu alisema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?" Kwa hiyo ukaelewaje? Nenda pole, utavuja damu kwenye pua. Ya mtu mmoja alisema, unajua mambo yakikuzidi, hata Yesu alipomzidi kwenye bustani ya Getsemani akasema, "Baba, kikombe hiki ikiniepuke." Nikamuuliza kipi? Hata yeye mwenyewe alipotaka alitaka kumshinda, akaona kile kifo. Nikasema wewe nenda vizuri rafiki yangu, hapa kuna zaidi ya unachokifikiri. Yesu hawezi kuomba habari ya kifo, maana alimwambia Petro, nimeitwa kwa ajili ya haya, na akamwambia Nikodemo, kama Musa alivyoinua na mwana Adamu atainuliwa. Bado mwishoni mwa dalili hizo akawaambia hivi, sasa naenda Yerusalemu, maana nabii yamkini hawezi kuangamia nje ya mji. Kule watamkamata, watamtesa, watamuua, na siku ya tatu watafanyaje? Hivi niwaambie, wewe unajua kabisa kwamba utakamatwa, utauawa, watakuzika, lakini utafuka. Unaogopa nini? Atakuja polisi, watakukamata, watakujengea kesi, utaenda mahakamani, utakuwa kesi ya uhujumu uchumi ama ya uhaini, utawekwa miaka yote jela. Huku unafahamu yote hayo na unajua hata hivyo utatoka. Una presha gani? Hata askari akikuta unakula makande yako, wewe ndio unaitwa sema, ni mimi. Unasemaje afande? Nimekuja kuchukua, nina hii hapa ya kukamata. Nasema chukua. Tamwambia tu mke wangu, angalia nani hapa vizuri, mimi ninaenda ile safari niyokueleza. Yaani unajua angalia tu ipi ile niliyokueleza ya kwamba ninasafiri kwa siku 3 halafu narudi. Askari sema kwani unasafiri? Ah, si unanipeleka nani? Rumande. Halafu na kule sindapelekwa mahakamani, nitahukumiwa. Ni kesi gani nimeandikiwa? Ni kesi ambayo ikithibitishwa ni kunyongwa. Ah, nimemwambia mke wangu, mama sikiliza, ile kesi ambayo nilikusimulia ndio hii imefika leo. Kwa hiyo kafanya hiki na kile, andaa vizuri, baada ya siku 3 ninakuja, sawa eh? Yesu alitembea kwa kile ambacho maandiko yalinena. Halafu leo eti yamefika, eti anasema kiniepuke. Yesu hakuwa anazungumzia habari ya kifo Kalvari. Siku zote wanaambia watu wa Mungu kwamba nenda pole kabla hujaweka uhusika wako na kile alichosema Bwana.